Naam, asante kwa kuungana nasi. Hii ni Habari Clouds. Asante sana, ungana nami katika habari kuu mwewe, habari kimataifa na uchumi zoni. Baadaye Jacob Mbuya atakuja kupeleka viwanjani. Mimi ni Godfrey Kusolwa.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Miongoni mwa habari kuu usiku huu ni katika kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona inayosumbua dunia ikiwa ni janga hivi sasa. Kuanzia kesho, yani Machi 28 mwaka huu, serikali ya China imesitisha mpango wa kutoa visa zote za kuingia nchini humo pamoja na hati za makazi. Kufuatia hatua hiyo, ubalozi wa Tanzania nchini China umewataka Watanzania wenye visa na wanafunzi wenye hati ya ukazi nchini humo kusitisha mpango wa kurejea China hadi itakapotangazwa hapo baadaye. Mbelwa Kairuki ni balozi wa Tanzania nchini humo, anatoa ufafanuzi zaidi wa taarifa hiyo.
Jana Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya China ilitoa taarifa kwa umma ikielezea kwamba kuanzia kesho tarehe 28 mwezi Machi 2020 itasitisha kupokea raia wa kigeni kutoka nje ya nchi. Maana yake nini? Mtu yeyote ambaye ana visa ya kuja China au mtu yeyote ambaye ana hati ya ukazi resident permit ya China hatoruhusiwa kuingia ndani ya nchi hadi hapo itakapotangazwa tena. Uamuzi huu ni sehemu ya hatua ambazo wanachukua kudhibiti kuingia kwa maambukizi ya COVID-19 ndani ya China. Hii ni hatua ya muda mfupi, na mara baada ya hali itakapoboreka wataifuta na watu wataruhusiwa kurejea tena. Sasa nitoe rai kwa Watanzania wenzangu, hususan wanafunzi, maanake wanafunzi wengi wana hati za ukazi, wasirejee China kama hawapo hapa ndani ya China hivi sasa. Vile vile kwa wafanya biashara wasije China kwa sasa hadi hapo zuio hilo litakapotokea. Kwa ujumla hali ya hapa China ni nzuri. Udhibiti wa maambukizi mapya unakwenda vizuri. Katika siku tatu mfululizo haijaripotiwa maambukizi mapya ndani ya China, na vile vile tumeshuhudia jimbo la Hubei ambalo lilikuwa kwenye lockdown limeanza kufunguliwa kidogo kidogo, na jana kwa mara ya kwanza treni yenye abiria 800 ilitoka katika jimbo la Hubei kuja hapa Beijing. Kwa hiyo hii ni matumaini kwamba hali inazidi kuboreka na tunaomba Mungu iboreke 100%, lakini vile vile iboreke na huko sehemu nyingine duniani ambako mapambano yanaendelea.
Haya, mapambano yanaendelea. Ni taarifa ya balozi wa Tanzania nchini China Mbelwa Kairuki akielezea katazo la China la raia wa kigeni kuingia katika taifa hilo. Kubwa ni mapambano hayo dhidi ya korona. Hebu tuangalie mapambano hayo, wengine wanayabeza. Sasa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu wawili ambao ni mume na mke kwa kosa la kuzungumza kwa kejeli kwenye usafiri wa daladala, kuituhumu serikali kuwa hakuna ugonjwa au janga la korona nchini. Taarifa ya Ferdinanda Mbamila inasomwa na Mahija Zayumba.
Cheki ambavyo dunia inapambana huku na huko kuhakikisha inaangamiza virusi hatari vya korona vilivyoshika hatamu hivi sasa na kusababisha mataifa kusitisha shughuli zote za msingi. Hakika hii ni vita. Lakini wakati dunia ikiwa kwenye mapambano hayo, nchini Tanzania baadhi ya watu wanafanyia mzaha swala hilo, wanadhihaki na kuona kinachotokea ni sinema tu, hatua inayolikasirisha jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam na kuamua kuwachukulia hatua za kisheria watu hao.
Wa kwanza ni Boniface Elias Mwita, umri wake ni miaka 29, mkazi wa Tabata, na wa pili ni Rosemary Elias Mwita, mke wa mshtakiwa wa kwanza. Walianza kukejeli, lakini wakitania kwa kusema kwamba serikali inapotosha wananchi kwamba kuna virusi vya ugonjwa wa korona, na pia serikali haina fedha kwa ajili ya kulisha wanafunzi, na ndio maana mashule na vyuo vimefungwa kwa kisingizio cha uwepo wa ugonjwa wa korona.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo linawashikilia watu watano kwa tuhuma za kuvamia nyumba ya mkazi mmoja wa jiji la Dar es Salaam na kuiba vifaa mbalimbali.
Baada ya kufanya upekuzi kwa watu hao kwenye maduka yao maeneo mbalimbali hapa jijini, lilifanikiwa kupata vitu vifuatavyo. Kwanza ni laptop 34, simu 10, television mbalimbali, deki na chaji za laptops.
Watuhumiwa wote wanaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi. Mahojiano nayo yamekamilika.
Wakati huo huo, Kamanda Mambosasa ametoa rai kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuendelea kuzingatia maelekezo yanayotolewa na serikali kwa kipindi hiki cha janga la virusi vya korona.
Jumamosi ya Machi 28 kila mwaka dunia imekuwa ikiadhimisha saa ya mazingira kwa kufanya matendo yanayoashiria utunzaji wa mazingira, yaani matendo mema. Shirika la kimataifa la mazingira WWF limewataka Watanzania kuitumia siku hiyo kupanda miti kila mmoja mahala alipo. Rachel Chizoza, taarifa yake inasomwa na Jacqueline Kombe.
Saa ya mazingira ni maarufu duniani ambayo ilitengwa na kuanza kuadhimishwa ili kuonyesha umuhimu wa mazingira duniani. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa zikiadhimisha siku hiyo kila mwaka, ambapo meneja uhusiano wa shirika la kimataifa la mazingira WWF Joan Itanisa anaeleza kuhusu maadhimisho ya saa hiyo.
Tunao wajibu wa kuisimamia dunia, tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba dunia inakuwa pahala salama, kwa sababu kama Ban Ki-moon alivyosema miaka michache iliyopita kwamba hatuna plan B, na kwa sababu hatuna planet nyingine ambayo tutaweza kuhamia, yani hatuna sayari nyingine ambayo binadamu tunaweza kuhamia. Kwa hiyo tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba tunailinda dunia.
Joan akaeleza namna Tanzania inavyoadhimisha siku hiyo.
Sasa tunahamasisha mtu mmoja mmoja kila mahali alipo aweze kufanya kitu ambacho kitakuwa na mchango katika kuweza kuhifadhi mazingira. Aidha anaweza akapanda mti ama labda anaweza akafanya usafi. Tunajua jinsi ambavyo tumekuwa na changamoto sana ya plastiki kwenye mazingira yetu. Labda anaweza akafanya usafi yeye na familia yake katika maeneo yanayowazunguka kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa sawa.
Mkurugenzi wa chama cha waandishi wa habari za mazingira JET, John Chikomo, amewataka Watanzania kuadhimisha saa ya mazingira kwa kutunza mazingira.
Ushauri wangu ni kwamba wanapaswa kujua kwamba misitu hii tuliikuta, kwa sababu katika misitu ndio vyanzo vya maji viliko. Kwa ni mali ya asili ambayo inapaswa kutunzwa kwa namna yoyote ile.
Wakala wa misitu Tanzania ndio wenye jukumu la kuhakikisha mazingira yanatunzwa kwa kupanda miti. Meneja wa kanda ya mashariki wakala wa misitu Tanzania TFS Caroline Malundo anatoa ujumbe kwa jamii kuhusiana na siku hiyo.
Ujumbe wetu kwa mwaka huu unakwenda moja kwa moja kwenye kauli mbiu Tanzania ya kijani inawezekana, panda miti kwa maendeleo ya viwanda. Kwa kupanda miti, kutunza miti, kutumia nishati mbadala itasaidia kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Haya, saa ya dunia au saa ya mazingira, kuhifadhi mazingira ili dunia iweze kuwa katika hali salama. Biashara ya ngono ni biashara ambayo inaonekana kushika hatamu kwa baadhi ya maeneo jijini Dar es Salaam na kwingineko nchini. Lakini je, unajua ni yapi yanawalazimu kujiingiza huko na yapi wanayapitia nyakati za usiku wanaojishughulisha na biashara hiyo? Ntibashima Edward, mzee wa usiku kama mchana, ripoti yake hii hapa.
Dada huyu anadai kuwa akiwa shule ya sekondari hakuwahi kuwaza ipo siku atajihusisha na biashara ya ngono, hadi alipoingia kwenye mahusiano na kijana mmoja ambaye baadaye, baada ya kumpa ujauzito na kujifungua, changamoto ikawa malezi. Alimtelekeza, akalazimika kurudi kwa wazazi wake. Hakika usiolijua ni sawa na usiku wa giza, tena giza nene, kwani akiwa kwa wazazi wake alijitokeza tena kijana mwingine ambaye alitoa ahadi lukuki ya kumwoa. Akaafikiana naye na kisha kuingia kwenye himaya yake, lakini baadaye akiwa kwenye himaya hiyo akapata tena ujauzito na kuzaa mtoto mwingine. Huo kwake ukawa mwanzo wa mateso na manyanyaso. Akaona isiwe tabu, arejee tena kwa wazazi wake, lakini kilichompata ndicho kilichopelekea dada huyu kuingia katika biashara ya ngono hadi hii leo.
Kufika nyumbani kwetu, babangu akaniambiaje, uwezo ukarudi hapa ukaolewa ukaja ukaolewa tena ukaja, inabidi ukajitafutia maisha wewe, kama utajua utaishije na wewe mtoto au ukitaka rudi kwa huyo huyo mwanaume. Nikasema mimi nikatoka nikaenda kwa rafiki, nikaenda kwa demu, yani tulisoma wote zamani. Nikamkuta anaishi yeye na mwanae na msichana wa kazi. Lakini rafiki yangu alikuwa anatoka usiku. Anatoka anarudi, anatoka anarudi. Nikamuuliza shoga yangu, na mimi nitafutie kazi. Akaniambia utaweza? Nikamwambia nitaweza shoga yangu, maisha yamekuwa magumu afu mimi na mtoto. Akaniambia haya, baadaye jioni nitakutoa. Baadaye nikavaa nguo tukatoka tukaenda baa.
Baba tukakaa, akaniagizia kinywaji. Akaniambia sikiliza, yani mwanaume yote atakaye kutongoza yoyote, kubali, mwambie hela yoyote unaotaka, mkubaliana kae naye, mimi ndo kazi yangu.
Nataka kujua wakati wa usiku, najua kuna mengi mnapitia. Hebu tuambie ni changamoto gani ambazo nyinyi huwa mnapitia?
Yaani changamoto ambayo nikikaa sitakuja kuisahau. Nishakutana, yani kuna siku nilichukuliwa na mtu, akaniambia tukalale Sea Cliff nitakupa dola 200. Akanionyesha dola nyingi. Akasema poa twende. Kufika Sea Cliff akapitiliza na gari. Kupitiliza kuna sehemu akanipeleka, hiyo sehemu sielewi. Akaniambia mimi ni Freemason, natafuta kafara mwanamke mrefu mweupe. Nimezunguka nishapata mmoja, bado wa pili, jumla nataka wanawake watatu. Nikamwambia kaka, kwa hiyo unachoongea? Akaniambia ni kweli. Akachukua mfuko wa kaki ule, akatoa kisu. Alipotoa kisu akakiangalia, akaniambia dada, umeona hichi kisu? Hichi kisu ndo nataka yaani hichi ndo nitatumia ni kutimiza kile ninachokitaka.
Ama hakika kila mtu ana mazito anayopitia, mengine ni mazito zaidi ya maelezo. Je, unajua nini ambacho kilimpata dada huyu? Endelea kuwa nasi kunako Usiku Kama Mchana wiki ijayo.
Mzee wa usiku kama mchana, tutaendelea juma lijalo panapo majaliwa. Kama kawaida yako huwezi kumkosa kumtazama mwewe. Sasa leo karuka na kapaa, kaona nini mwewe? Huyu hapa.
Toka Mikocheni mwewe anapaza mbawa zake tena hadi eneo hili la Buza mwisho, kunako barabara inayoelekea mabasi ya daladala yanapogeukia. Akiwa angani, mwewe anaona magari haya yanavyoyumbayumba kama mtumbwi baharini, akijiuliza kulikoni. Akaona ashushe mbawa kidogo hadi hapa. Naam, sasa akaona vizuri kinachosababisha hali hii. Lo, kumbe uharibifu wa barabara kutokana na mashimo. Hapo ndipo mwewe akajiuliza, inakuwaje jamani, hali inaachwa hadi inakuwa mbaya kiasi hiki? Yaani mashimo yamekuwa kama mahandaki. Wahusika, mbona hamjaumbwa na haya nyie hata kidogo? Hivi hii unaweza ukasema ni barabara au mashimo ya kutupia taka hapa Buza? Hivi mbona hamjali shida za wenzenu? Mnakusanya kodi lakini wanaowalipa kodi hamuwathamini. Hivi nani kawaambia dhuluma inalipa? Nawe unayojiita mwakilishi wa wakazi wa hapa mjengoni, ina maana hujaambiwa kuhusu hali ya kero hii ya muda mrefu? Hapa kwa kuanzia, si ungewapelekea hata vifusi ili kuficha aibu hii? Au wewe mwenzetu jambo hili unalifurahia? Fanyeni kazi bana, nyie mnadhani kujipitisha pitisha bila uwajibikaji kunatosha eh? Ha, wananchi wanataka maendeleo na sio bla bla zenu. Wamechoka ati. Kutoka Buza mwisho jijini Dar es Salaam, mwewe amewaonesha, alafu huyo anaruka zake kwa daladala.
Haya, ameruka mwewe. Baada ya muda mfupi tutakuwa na haya.
Hitaji kwenda na muda, ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.